Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku muhimu sana. Mwambie jirani yako leo ni siku muhimu. Nilisema leo tutaombea watoto wa mwisho kuzaliwa, lakini tutaombea na wale wafadhili wa familia. Amina. Wangapi tunaelewana? Wafadhili wa
Familia hao ndio tutaomba nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 36 utazikuta habari za Yusufu. Naomba tufungue pale. Leo watoto wa Yusufu, watoto wa Yakobo walikuwa 13. Ila tunawajua 12, si ndio?
Amina baba.
Wako wangapi? 13. Yakobo alijaliwa kuwa na watoto 13, lakini mmoja alikuwa msichana.
Amen.
Dina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na katika hao watoto 13, Yusufu mtoto wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37, kama umefika tunaenda kusoma pale. 37 mstari wa kwanza mpaka wa 36, nitasoma kwa kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kama una Biblia yako, pigia mstari hapo. Ndugu zake wakafanyeje? Wakamchukia, alafu hawakuweza kusema naye kwa maneno ya amani. Mwangalie jirani yako pembeni, mwambie wakwako wanasema nawe kwa amani. Muulize, je, wakwako wanasema nawe kwa amani? Amen. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Andika hapo, wakazidi kumchukia. Kama ni Biblia yako hiyo, pigia mstari hapo, wakazidi. Walichukua mchukia mara moja, wakaongeza mara ngapi? Haya, twende kazi. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Tazama, na miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kufanyeje? Mara ya ngapi hiyo? Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, hapa leo nazungumzia familia matters. Family matter. Mambo ya Amen. Hiyo ya ngapi jamani? Wakazidi kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno. Mwambie jirani yako, inawezekana hata wewe wanakuchukia kwa ndoto zako na maneno yako. Watisa wao, si ndio? Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake. Ajabu ya Yusufu, mimi nakwambia hakujali kuchukiwa. Yeye alikuwa anasimulia tu mwanzo mwisho. Haleluya. Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia, Safari akaongeza timu, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka bonde la Hebroni, akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana naliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Sasa hapa uchungu unaanza kufanya kazi na hasira zinaanza kufanya ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mwambie jirani yako, tatizo ndoto zako, tatizo maono yako. Inawezekana watu hawakusemi vizuri kwa sababu una ndoto, na zile ndoto zinawakera watu, na yale mafanikio yanawakera watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko naye karibu, gonga na yeye, mwambie Mungu akufanikishe. Mjadala wa kumuua unaendelea. 21, Rubeni akasikia, akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika, ndugu zake wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula na kunywa, kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri wakavichukua mpaka Misri. Yuda, kumbe Yuda hakuanza leo bwana. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze. Kumbe Yesu, Yuda hakuanza leo, na Mayuda wajaanza jana, na Mayuda wa familia wapo, na wa kanisa wapo, na wa mafanikio. Gonga na jirani yako, mwambie wapo, waambie wapo. Haya, na tumuuze kwa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Sijajua kwa nini ushawishi wa kina Yuda unakuwa na nguvu. Amina, amina. Kwa nini unakuwa na nguvu? Hela. Ah, sawa. Twende tutaona mambo huko. Wakakubali. Mstari wa 28. Wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Yesu aliuzwa kwa vipande vingapi? Na huyu anauzwa kwa vipande vingapi? Na mtu ni yule yule.
Nani? Aya. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu. Sasa angalia, ndugu hawakumwambia Ruben tumemuuza. Umenipata vizuri? Dili ndani ya nini? Wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, pokea sifa na utukufu, heshima, shukurani, adhama na enzi. Sante kwa neno lako na kwa uweza wako. Mbingu za mbingu za uhubiri utukufu wako, na anga la itangaza kazi ya uweza wako. Sisi tu kazi ya mikono yako. Tusaidie kuyatambua maneno yako na kutembea katika kusudi lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Sasa naomba utege masikio yako. Ninakimbizana na muda na sina muda wa kupoteza, kwa sababu ni dakika chache na tutaingia kwenye maombi muda sio mrefu. Yakobo anazaa watoto 10 na ngapi? 13. Naomba ni jot down kama ilivyo, nifafanue kama ilivyo, nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. Watoto waliozaliwa na Lea, mke wa kwanza. Wa kwanza ni Ruben, wa pili Simon, wa tatu Lawi, wa nne Yuda, wa tano Isakari, wa sita Zabuloni, wa saba Dina. Watoto waliozaliwa na Bilha, kijakazi wa Lea, ni Dani, wa nane, wa tisa Naftali. Watoto waliozaliwa na Zilpa, Raheli alipoona hazai akamchukua kijakazi wake anaitwa Zilpa, akampeleka kwa mumewe amzalie watoto. Wa 10 akazaliwa mtu anaitwa Gadi, wa 11 anaitwa nani? Asheri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwishoni Raheli akaja kuzaa. Wa 12 ni nani? Yusufu. Na 13 Benjamin. Kwa hiyo hapa watoto wa mwisho, mtoto wa mwisho ni nani? Nani? Alafu mtoto aliyechaguliwa kubeba familia ni nani? Hivi umeelewa? Wangapi wamenielewa tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yuda mtoto wa nne wa Lea anaamua kumuuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa story iko hivi. Ukiangalia maisha ya familia ya Yakobo na maisha yetu unaonaje? Tanzania tuna makabila 120 na kidogo. Katika haya makabila 120, okay, tuna wazaliwa wangapi? Wabeba familia, wafadhili wa familia, wazaliwa wangapi? Amina. Okay, katika hizi kabila kuna familia ndogo ndogo, kuna koo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko nako tuna watoto. Kwenye familia tulizozaliwa kuna watoto wa kwanza, kuna watoto wa kati, kuna watoto wa mwisho. Naomba mikono juu tafadhali. Nani mtoto wa mwisho hapa kwenye familia yenu? Mtoto wa mwisho, wa mwisho kuzaliwa.
Mtoto wa mwisho, mwingine wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho, mwingine yule pale, mwingine yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine huyu hapa wa mwisho. Hao ni watoto wa nini? Kwa kilugha chetu tunaita kitinda nini? Watoto ambao kule uchagani wanaachiwaga mji, hawajengi nyumba, wanarithi vya wazazi. Kwenye kabila zingine watoto wa mwisho mnafanyaga nini? Watoto wa mwisho mnawafanyaga nini? Wanabaki nyumbani, wao ndio watunza mji, si ndio? Pambana mwenyewe. Anayebaki nyumbani ni nani? Atakayeshindwa maisha ndio arudi nyumbani. Kwa hiyo nyumba za wazazi zinabaki na walioshindwa maisha. Jamani, mmeona makabila tofauti yalivyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kuomba Mungu akubariki, jua utaratibu wa kwenu ukoje. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake kwanza. Inawezekana ufanikiwi ni kwa sababu wakati unakuwa maneno ya ndugu yako alisemaje? Ndoto zako wakati wa utoto zilikuwaje? Wazazi walikuchukuliaje? Wewe unapendwaje katikati ya ndugu zako? Amina. Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Takuja tu. Sasa hawa watoto 10 na ngapi? 13. Huyu wa kike alikuwa hahesabiwi. Na kama kulikuwa na watoto wengine wa kike, Biblia haijawahesabu. Amen. Amen.
Amen.
Lakini tunamuona Yusufu. Yusufu kwanza, cha kwanza kilichomsababisha ndugu zake wamchukie ni kupendwa na nani?
Na baba.
Muulize jirani yako, je, wewe unapendwa? Kama unapendwa na familia, unapendwa na wazazi, tatizo namba moja kwa ndugu zako. Kwa nini wewe upendwe peke yako? Tumezaliwa wengi, kwa nini wewe? Na wazazi nao wako hivi. We fulani wenjo, we fulani wenjo, wanatuchomeaga moto. Unamsikia sasa mmeshakusanyika pale, anawaangalia wote, fulani yuko wapi? Angekuwepo mwanangu fulani hapa, wala hata nisingewaitanyie wote.
Amen.
Mwambie jirani yako ushachomewa hapo. Amen. Amen.
Amen.
Alafu ukafanya kitu kizuri wazazi wakakipenda, subiri. Anaenda mtaani. Na unajua mwanangu fulani kanifanyia 1, 2, 3, 4. Na wachawi nao wanapata habari zako. Na wasiokupenda nao. Ujue, naomba nikwambie, shida kwa nini watu wanakusema sio muonekano wako. Kwa nini watu wanakuchukia sio muonekano wako. Huna tatizo na muonekano. Tatizo ni kile kilichoko ndani ulichokibeba. Ile neema, ile baraka, yale mafanikio.
Amen.
Kwa wewe huyaoni, wewe hujielewi, wenzako washakuelewa zamani. Sasa wana kazi na wewe tufanane wote.
Amina.
Pigia mistari kama unanielewa. Napigia makofi Yesu kama unanielewa.
Amen.
Naomba nikwambie, wanaotuloga tunaokutana nao nje ya ulingo wa familia hawawezi wakatuloga wakatufunga vizuri. Kwa nini? Hawatujui vizuri. Kwa hiyo watatuloga nusu na
Lobo.
ila tuliozaliwa pamoja watatuloga vizuri, kwa sababu wanajua toka ntoke.
Amina.
Alafu na waganga wa siku hizi, waganga feki, waganga njaa, hawajui uganga vizuri. Badala ya wewe kwenda kugangwa vizuri, unakwenda unauziwa uchawi. Inawezekana ndugu yako akaenda kule akauziwa uchawi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapozungumzia habari za familia, ukisikia kwamba Yusufu amemchukia, wamemchukia kwa lipi? Kwani kupendwa tu na wazazi ni shida? Okay, Baba kampenda, kamshonea kanzu ndefu. Kuna tatizo?
Hapana.
Ruben alishakuwa zamani mtoto wa kwanza, kashajua kutafuta hela, anazo, lakini anamuonea wivu Yusufu, katoto kamwisho huko kadogo kalikoshonewa kanzu na nani?
Na baba
Wewe unaonaje?
mbaya.
Wewe unaonaje? Eh? Haya, Yuda mtoto aliyekuwa ameshaoa anaenda kumwonea wivu Yusufu ambaye hata hajui mke ni nini, miaka 17. Sasa tumuuze huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amina baba.
Tuko sawa?
Amina.
Kuna watu wengine tumeshindwa kufika kwenye mafanikio yetu kwa sababu ya midomo ya ndugu
zetu.
Kama unabisha, anzisha biashara katikati ya ndugu.
Haiinuki.
Kwa nini?
Wanaididimiza.
Haleluya we.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mimi niko hapa kukuamsha, naomba nikwambie kitu msingi sana. Nikiangalia hapa kwenye hii Mwanzo 37 sioni tatizo la Yusufu.
Amen.
Sioni shida ya Yusufu. Ila naona Yusufu kuna kitu amebeba ambacho kila mtu anakitamani.
Ndio.
Humu ndani nani asiyetaka hela? Nani asiyetaka hela? Nani asiyependa mambo mazuri? Nani asiyependa vitu vizuri humu ndani? Wote tunafanyaje?
Tunapenda.
Kwa hiyo ndugu, tumekuwa tunanyang'anyana vitu
vizuri,
tunapambana kupata vitu tunashindana kukamata vitu
vizuri, vizuri.
Sasa naomba nikwambie kitu kwamba kwa upendo wa wazazi, ndugu wakafanyeje?
Wanapanga kuua.
Wakamchukia Yusufu kwa sababu tu ya ile kanzu aliyotengenezwa na nani?
Na babake.
Na cha kwanza, Biblia inasema kuna vitu vitatu. Cha kwanza walimchukia, cha pili wakamuhusudu. Kuhusudu manake ni wakapanga njama. Ikatokea sasa baba amemtuma, wakapata nafasi ya kutekeleza nini?
Azima yao,
Njama yao. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Naomba nikwambie hivi, kuna watu tunaogopa kusemwa.
Ndio baba.
Wangapi tunaogopa kusemwa hapa? Naogopa watu kukusema vibaya. Unaogopa watu kukuzodoa. Mimi nakwambia hivi, kwa kadri wanavyokusema vibaya ndivyo wanavyoharakisha muujiza wako.
Amen.
Kwa kadri wanavyokusema vibaya wanaharakisha muujiza.
Amina.
Kwa kadri wanavyokusema ndio wanafungulia lile lango la baraka.
Amina.
Hebu tuimbe wote kama unaamini. Lango ndiye Yesu wa
Ndiye Yesu Bwana, wote
wote tunaingia
wote tuingie kwake.
wote tunaingia kwako. Lango, lango,
Lango, lango, lango la mbinguni wazi.
Sasa kwa haraka haraka wakamchukia, wakazidi kumchukia, wakamuhusudu, alafu wakatoka wakaenda kuchunga. Baba akamuita Yusufu yule yule. Sasa ukumbuke hawa ni ndugu Baba hajui miundombinu aliyopangiwa nani na watoto hawakumwambia baba yao kwamba huyu mtoto wako tunamchukia huyu.
mmoja. Yusufu,
Wakala kobisi. Mwambie jirani yako akaimeza hii.
Wakaimeza hiyo.
Wakienda mbele ya baba wote wako safi.
wanampenda,
Wakitoka mbele ya baba
wanapanga ya kwao,
wana kikao chao kinachomhusu nani?
Yusufu.
Mwambie jirani yako inawezekana na wewe watu wana vikao na wewe. Ujue haya unayoyasikia, wanayoyasema kwa masikio yako ni machache, yanayopangwa na wao ni mengi.
Amen.
Ila nimekuja mtumishi wa Mungu nikwambie hivi, Kwa kadri wanavyokusema wanakusogeza kwenye muujiza.
Amina.
Kwa kadri wanavyokutukana wanakusogeza kwenye muujiza.
Amina.
Kwa kadri wanavyokubeza wanakusogeza kwenye baraka.
Amina.
Kwa kadri wanavyokupangia mabaya ndivyo unavyozidi kuwazidi.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Haitoshi.
Amina.
Haitoshi.
Amina.
Shetani hajasikia.
Amina.
Ardhi haijaamka.
Amina.
Kuna watu wengine akisemwa kidogo anakasirika, anahuzunika, anakata tamaa, anasema mimi siendi tena, mimi sifanyi tena, mimi wewe huwezi kufunga kufuli la mdomo kila mtu.
Amen.
Naomba nikutie moyo leo. Yaani huna haja ya kumjibu anayekusema, kwa sababu huyo anayekusema ameshaona wewe ni tishio lake.
Amina. Amen.
Naomba nirudie tena.
Ndio.
Anayekusema wewe ni tishio lake.
Amina.
Anayekusema umeshamzidi uwezo.
Amina.
Sasa wewe fikiria jamani, naomba niwaambie. Niongee nisiongee?
Sema baba.
Niongee nisiongee?
Baba sema.
Fikiria Mungu anatuletea mvua. Alafu huyo Mungu tunamwambiaje? Ah, hii mvua ingenyesha kijijini mwana. Sasa analeta mvua mjini ya nini? Ulishaona Mungu ameacha kutuletea mvua?
Hapana.
Okay, Mungu analeta jua lake, hilo linawaka kweli kweli. Na wewe linakuwakia, sawa?
Ndio.
Sasa Mungu, mbona unatuletea jua namna hii? Jua limeshuka nini? Mbona linawaka hivi? Ulishaona Mungu ameacha kuleta jua?
Hapana.
Alafu Biblia inasemaje? Atasema wewe utakuwa kama baba yenu wa mbinguni. Okay, Mungu anasema wewe je? Gongea jirani yako ombe, utasemwa tu.
Wewe lazima useme.
Lakini ulishaona Mungu ameacha kutufanyia wema?
Hapana. Hapana.
Ameacha kuleta jua?
Hapana.
Ameacha kuleta mvua?
Hapana.
Naomba nikwambie, husemwi kwa sababu wewe una udhaifu. Ni kwa sababu tayari umeshamzidi uwezo huyo anayekutazama.
Amina.
Na uwezo wa kukuzuia hana, isipokuwa anajaribu kukukatisha tamaa, ukate tamaa, ujifie mwenyewe.
Amen.
Mwambie jirani yako usikufe, amka. Wewe mwambie hivyo hivyo, usikufe, amka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anachonifurahisha Yusufu, sijaona pale akilalamika.
Ndio baba.
Sijamuona Yusufu akinungunika, sijamuona Yusufu akijibu, sijamuona Yusufu akisema sasa ngoja nitawakomesha siku nikifika huko. Mwambie jirani yako, we amka.
Bwana wewe.
Mwambie kuwa Yusufu. Ukisemwa pangusa, pangusa. Mwambie jirani yako pangusa, pangusa, pangusa mabega, pangusa, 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 kwa sababu safari yako unakwenda unakotakiwa
kwenda. Amen.
Kwa mfano, tumeanzisha vikoba mimi na wewe. Alafu sisi wote tumechanga sawa. Lakini katikati ya ile vikoba mimi nimechaguliwa kwa nini?
Kijungu.
Mimi ndio kijumbe. Unajua hata wewe rafiki yangu utanisema.
Haswa.
Kwa nini? Kwa nini? Si mimi ndio mshika hela?
Ndio.
Na wewe ulikuwa unapenda ushike nini?
Pesa.
Kwani nani hapendi kushika hela? Okay, sasa nasemwa kwa sababu ya kushika hela au nasemwa kwa sababu ya sura yangu?
Kwa sababu ya kushika hela.
Mwambie jirani yako na unasema usa hela. Maana yake nini? Unayo mafanikio ambayo wewe mwenyewe unaweza usiyaone, lakini walioko nje yako wanayaona.
Amina.
Kumbuka Yusufu ana miaka 17 tu. Ametokea kupendwa na mzazi tu. Lakini pia yeye hakujiamrisha usiku alale aote ndoto. Ameota ndoto yake, akaenda kuwasimulia nani?
Ndugu zake.
Ndugu zake. Tafsiri ikaja nje nje.
Amen.
Bwanae, tuko shambani tunalima. Nimeona tuna miganda 12. Ile miganda yenu ikazungukia mganda wangu. Miganda yenu ikainamia mganda wangu. Oh, wewe usipate taarifa. Mwambie jirani yako, yani unahitaji mtafsiri tena kuelewa.
Amen.
Wakaanza kumnyali. Na ndivyo watu wanavyotunyali huko nje, sio?
Ndio.
Sasa aka kajamaa kadogo kamwisho. Yaani sisi wakubwa tumuinamie. Yeye nani kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yusufu hakuwajibu. Utafanya kosa kubwa sana kama unawajibu wanaokusema.
Haswa.
Maana yake nini? Ukiwajibu unatoka kwenye mstari wako, unaingia kwenye mstari unaziachia baraka zako, unaenda ufanane
Ndio. wao, nao. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nionyeshe mahali Yusufu alijibu. Yusufu akaenda zake akalala, akaota ndoto ya ngapi?
Ya pili.
Safari hiyo akaongeza jeshi, akasema na baba hapa namshirikisha. Ya kwanza kumshirikisha nani?
Baba.
Akawaendea wale wale ambao wamemchukia. Tena wanamuita, wanamsemesha kwa maneno makali makali ajibu. Mimi naomba nikwambie mtoto wa Mungu, maneno ya wanadamu ni mengi sana.
Amina.
Maneno ya ndugu ni mengi sana.
Amina.
Mengi sana. Lakini hata siku moja usiangalie wasemacho, Angalia ufanyacho.
Amina.
Ikishafika kwenye kuolewa, unapeleka mchumba nyumbani, wanakuambia mchumba mwenyewe huyu Usiangalie wasemacho, angalia utakacho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tunaelewana?
Amina.
Unapotaka kufanikiwa na unapotaka kuaga umaskini, roho ya umaskini huwa inaingiaga kwa ndugu wa kupigie kelele, uache hiyo.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Mimi nataka kuanzisha mandazi hapa. Wewe mandazi gani hayo? Si nini nini nini? Wewe utafanikiwa, wewe hamna kitu. Mandazi yako mengi. Nasikia. Eli. Mwisho wa siku umefanyaje?
Umefilisika.
Wangapi tumekata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu? Nipungie tu niambie halo.
Amen.
Unavunjika moyo kwa sababu ya mtu. Binadamu ni binadamu, hana uwezo wa kukufikisha kule Mungu atakako.
Amina.
Mwenye kesho yako ni Mungu.
Amina.
Lakini katika changamoto za kufika unakotakiwa kufika, kuna watu ambao watakusema, lakini wanakusema sio kwamba unaanguka, ila wanakusogeza karibu na muujiza wa
kwako.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wanapokusema wanamchochea Mungu afanye.
Amina.
Wanamharakisha Mungu afanye.
Amina.
Kwa maneno mengine wanakuombea kwa baraka. Unajua shetani haombagi kwa maneno mazuri. Na nyie nikiombeaga mnamsikia. Anasemaga kwa maneno yake. Na ukienda kule kijiweni unayakuta wanasifiana kwa maneno hivyo. Yaani ndio lugha ya kuzimu. Yaani lugha ya kuzimu sio nzuri, ni mbaya tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyeokoka, unayemjua Mungu, unayelijua neno, ukiona unajibu maneno ya watu wanaoongea, maana yake wewe umeacha kwenda njia yako, umeenda kwenye njia yao.
Amina.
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 Sasa Yusufu akatumwa.
ndio baba
Baba anamtuma, kumbe anatengeneza njia.
Amen.
Baba anafanyaje?
Anatengeneza njia.
Anamtuma, lakini wakati huo huo anawatengenezea maadui nafasi. Ambia Yusufu, wewe unanipaga habari za ukweli. Sasa nenda ukaangalia ujamaa, ukaangalia na mifugo, angalia wameuza ngapi, wamekula ngapi, zimebaki ngapi, hesabu, alafu nilete nini?
Jibu.
Akasema sawa, naenda. Akaenda kweli. Alipofika kule aliwakuta, hakuwakuta. Yusufu hajawaona.
Wao walimuona tangu mbali. Mimi nakwambia hivi, ndugu zangu, nikwambie hawa wenye macho ya kimaskini wanaonaga matajiri toka mbali.
Amen. Amina.
Nimemuona toka mbali, akaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yesu kukusifu.
Kuja kwako Yesu kukusifu.
Kama tunaimbaga hivyo, unajua kuna watu wamesha kuona toka mbali eh?
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie unajua wewe unajiona wa kawaida sana eh?
Amen.
Kwa sababu saizi unatembea na miguu, kwa sababu saizi kila mtu ameshakutukana, umeshajizereu, umeshajichoka na wewe, umejizira, mwingine hata kuoga hutaki, kunawa hutaki. Ushajikatia tamaa, si ndio? Na ili ujue kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wameamka asubuhi hata kitanda hawajatandika nini, umevurugwa
Amen.
maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yusufu hakukataa. Yusufu
Alienda
alienda akafika. Jamaa wale wakamuona.
toka mbali.
Tena wakamchungulia toka na kikao kikaanza, wakakaa toka kabla hajafika.
Mbali. Mbali.
Naomba niwaulize jamani, hivi kuna watu wangapi wanakuongelea kabla wewe hujafika? Yaani kabla hatima yako haijafika wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sawa si sawa?
Sawa.
Nani asiyesemwa humu ndani? Wote tunasemwa, sio?
Sana.
Wote tunaongelewa, sio?
Sana.
Kama Yusufu tunaongelewa, si ndio? Ila mimi leo nimekuja na majibu. Usimjibu mtu anayekuongelea.
Amina.
Umeshamzidi mbali. Yaani umeshamzidi
mbali.
Yeye anayekuongelea kama ungekuwa hujamzidi asingekuongelea.
Amina.
Hivi unaongelea mtu aliyekuzidi au unaongelea mtu wa chini yako au unaongelea mtu aliyeko sawa sawa?
Aliyekuzidi.
Kwa hiyo ukishaona mtu anakuongelea tayari ushamzidi.
Mzidi.
Nyota yako ni kubwa kuliko yake, mafanikio yako ni makubwa kuliko yake, uwezo wako ni mkubwa kuliko wake, neema yako ni kubwa kuliko yake, mafanikio yako makubwa kuliko yake.
Ya kwake. Ya kwake. Wa kwake. Ya kwake.
Na inawezekana ametoka labda kwa shehe kukuchungulia au ametoka kwa mganga kukuchungulia, akaambiwa bwana, achana na hii njemba.
Ya kwake. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kwenye maisha kuna wakati kijumbe anatumwa
Amen.
Kijumbe anatumwa kuangalia ili apeleke taarifa, na akishafikisha taarifa, wewe ukifika tu wanakuambia wewe, unajiuliza taarifa zimefikaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi mnanielewa? Ni kweli kabisa, tuko hapa wengi wengi tunaudhikaga. Mimi nakwambia hivi, ukishasikia mtu anakuongelea ama kwa namna ya kuponda au kwa namna yoyote, ujue ushamzidi uwezo.